Juzi kumekuwa na by elections huku Western. Si unajua kumekuwa na elections. Watu walikuwa na kuna MP I think aliaga ama alichukuliwa na akakuwa CS, sasa kukakuwa na vacancy. Sasa during by elections wamekuwa wakituma goons huko hivyo Malava. Sasa kuna jamaa fulani mnono hivi alipatikana huko goon bigi hivi akapigwa akavuliwa nguo zote. Sasa mademo walikuwa wanasema wanajaribu kuzuma waoni kitu. Shida ni nini? Kwani it does it matter?
It matters, 100% it matters.
Si nasikia tena tu ni vile mtu anatumia. Eh? Mungu hawezi kupatia kitu yenye
No matter, no matter. Yes, no, it matters sana.
So does that mean that ukiolewa na mtu kama huyo lazima utacheat ama?
Eh, na hakuna olewa naye kama unajua utacheat. Inches zinafanya uko satisfied.
Sio vile mtu anatumia.
Vile unatumia, but pia it's an added advantage.
How na mimi nasikiaga
Like kuna venye ukiwa na boyfriend yako, hiyo ukigonga unasikia umegongeka. Hutamani tena. You're okay. You don't even want. But hii ndogo pia inakuongezea nyingi.
Kweli. After ukitoka hapo unatafuta cucumber.
So there's no need. So pia inafaa you will get married to someone that you're sexually compatible. Yeah, so that you want to.
So ni inches ama pesa?
Both. Both. Ukipata zote, umebahatika.
God is good.
God is good.
Sasa ukipata mwenye ako nayo na ndiye ana cheat.
It's complicated. Complicated.
Basi sasa lakini si mimi tunaambiwaga hata si huko ndani.
Inches zina matter, jua tu hivyo nimeshakwambia. Sasa mwenye ana inches itabidi aongeze do. I work hard.
I compensate.
Ni compensate.
So ana inches za kupea pesa uende sasa utafute.
Unaweza pata bei huyu jana boy mwenye ana do lakini inches tu demu amemkatalia vibaya sana.
Amechizi mbaya.
Ndio hiyo.
Nishaiona.
Ah.
Nishaiona.
Unajua hata mtu alikuwa anakupenda zaidi. Siku yenye ambaye bado ulikuwa unatafuta.
Ati
Siku ambayo ulikuwa unatafuta tafuta, niambie siri ni gani?
siri ya nini?
Msichana amekukatalia kweli kweli.
So unaongelea nini?
Wewe.
Ah, mimi sinajua mimi ni mtu wa Mungu, so unajua watu wa Mungu you guide a woman mpaka ana feel yenyewe this is a good man.
Kuna mrembo wako mmoja namjua.
Asubuhi mnaomba, unamwombea, baraka baraka, akienda out amefurahi, anakuwa
Morning glory unaamkia. Akienda job asubuhi. Pia baraka.
Unamwombea baraka.
Nampa baraka. Inaitwa morning glory session, yani ya maombi ya asubuhi.
Unamaanisha nini morning glory? Biblia nini?
Ah. Ndio tu umesema. Nakusikiza.
Siwezi kwa maneno. Anyway, umeongeza nini kwa duka? Unajua ni December. What are your plans for December?
December, that last December was so hectic for me. Sometimes I just rest. I choose to rest. Yes. I go, I go, I go, I go. Then I'm like, let me just be slow. That is how I re-energize.
So, So sasa umetulia.
Nimetulia and then vitu tu ziko normal things. Just normal things.
Plans za Christmas nini?
I would like to have a vacation. Yes. I like to go for a vacation.
Unajua mimi mama mademu aendangi vacation na pesa yao. Who is that?
Uh-huh. My money, my savings.
Eh? Sasa umeonekaniwa?
No, my savings.
Hmm?
So unajipenda, unajiambia, oh, acha ni do something with myself. You buy yourself a nice bag, you take yourself somewhere.
What's your ideal vacation?
Nice beach
Eh. Lakini sawa December beach zinakuwaga zimejaa.
with fresh air. It depends with where you're going, maybe.
Si hata hizo private beach.
Not everywhere. You should know.
Unaenda hizi za Coast ama Zanzibar ama Maldives.
Acha hiyo nifiche kidogo.
Eh. Sasa unichukue tuende na nimeteseka.
Utaona tu picha kwenye mtandao.
Sawa tu, sisi tutakuwa tu hapa na kunywa mursik.
But then sometimes it's good to re-energize. Hata hiyo kukunywa usiku kichill pia. Natulia.
So hiyo form ya beach inakuwaga Christmas.
Not every time, but I think this time I told myself I needed it.
Eh.
Yes.
So you go over the Christmas ama unaenda tu mapema?
Yes.
I will not disclose.
Najua ni ya flight.
I will not disclose more.
Umesha book flight?
Kila kitu iko ready.
Ah, kwa hivyo ni next week. Next week umeenda.
Kweli.
Saa see you in January.
Not I'll be back. Sitaka sana.
Unarudi?
I have a family to take care of.
Kwani unaenda solo? Hey! Ah, ni ah, ni mtu.
No, why you telling me?
Hiyo ni mtu.
Hapana.
Ah, hiyo ni mtu sasa.
Nimekwambia unaweza moji uji. Ushaenda solo trip?
Hmm?
Ushaenda solo trip?
Nishaenda. Yeah, actually napenda sana.
Thank you. But nimesema sitaki kudisclose. Acha ibaki hivyo.
Ah, Uende upatane na mtu huko.
Mystery. Let it remain a mystery. I'm not commenting on that. But they just know I'm looking forward for a vacation. I think I deserved it.
Mambo imekuwa mengi.
Mambo imekuwa mengi. The last time I went for a vacation was years back.
This year imekuwaje? Low yako ya this year imekuwa nini?
Yangu ya this year was slow down to balance things. Just to be happy with life. And to be thankful for good health.
Mambo ya siasa unafuatilia?
Si sana. Kunaendaje?
Hmm?
Nipashe, update me. YouTube yangu inakuanga ya cartoon na Cocomelon.
Cartoon na Cocomelon. So hata hujui president wa Burundi ni nani sahi?
Sijui. Okay. That's how dumb I am now.
Sasa hata ukiambiwa for 1000 shillings who's Burundian president haujui.
Okay, I don't know. Na Tundu Lissu.
Tundu Lissu jameni. Tundu Lissu ni opposition leader wa Tanzania. Na ako jela.
Oh. Okay. Ni nani? But then honestly, I don't watch news. Natokanga job nimechoka. Nacheza na mtoto wangu. Tunachezanga hadi late hadi 11 and she doesn't sleep hadi nifike. We just play, play, play and sleep. Nafanya vitu zangu kidogo online. Nalala. So I don't watch news aki.
What do you drink?
Drink.
Yeah.
I drink water. Maji.
Ah, kileo.
What's my poison? Ndio, what's your poison?
Yeah, what's your poison?
Wine.
Wine.
Red wine, yeah.
So wine ndio unakunywaga, wine ndio ilifanya ukajipata Freemason.
Hapana, mimi si mlevi.
Yeah, ama hiyo time ulikuwa unakunywa vitu
I don't get intoxicated. Sema mimi I'm just a short. Naweza enda out nikose kukunywa, but like social drinker kidogo. It doesn't carry me. Like si tule mtu ati umekunywa umejisahau na tunashangaa nini. Just wine kidogo tu.
Wine kidogo.
I'm not really a drinker that I can't do without because I don't even remember the last time I
Anyway. Last time tulifanya nawe podcast, watu wamekuwa wakiniuliza, "Oh, dem anapatikana wapi? Anafanyaga nini?" Nini? Hebu ambia watu unapatikana wapi, unafanyaga nini kabla tufunge show.
Unapatikana tu Eldoret Town. My shop is located at Kim's Plaza. Second floor, first floor, first floor shop 2. But you can also add my contacts if they need anything.
I will add your contact sababu sasa inabidi pia hiyo dawa ya ndevu tuuzie.
Niuzie, but then kuna vitu za men, vest, boxers, socks, dawa ya ndevu, mafuta ya nywele, beauty za madem, wigs. Like mimi ni kama juzi beshte yangu ananiambia Kisesi, uko mboka. Like unafanya everything. Akiangalia page yangu, Nafanya makeup, nafanya gifting.
Kuishi town.
Like anything that brings me money, money bouquet.
Unatengenezaga?
Like
Na how much? Because hii December lazima watu wapatiwe money.
It depends unapeana zawadi ya pesa ngapi. Unapea mrembo.
Kama mrembo anawekewa tuseme 10,000.
Hiyo nitakuundia na 3K.
3K. Oh, so the more money the
The more money, the more money.
Kwa nini?
The more labor.
Kwa nini na ni pesa tu yangu? Oh, the more labor ya kukunja.
Because I'm doing a lot of labor.
Naonaga juzi nimeona mtu amekunja hapo so mbili, so mbili.
So you just say if hiyo ni 10K unataka ikuwe so mbili ama unataka ikuwe so, how do you want it?
10K, so mbili,
It's a good thing by the way. It's a good thing. It's a good feeling. Like nimependa hiyo job because ukiona vile people are appreciating each other. Ni wewe inanibamba.
Reaction ya mademu inakuwaga aje akipatiwa money bouquet?
They're so happy. They're so happy.
Na akipewa flower ya kawaida?
I think love language ya mademu wengi ni just gifting.
Gifting ama pesa?
Gifting. Gift. If you gift her, it shows that you think about her.
Kweli?
Gifting.
So kupatia Ale chance sababu hakukuwa na kugift.
Ale hakuwa ni gift. Alikuwa tu lugha tu lugha tu lugha tu. Maneno, maneno, maneno.
Maneno, maneno.
Nilikuwa nakuja sema, ah, kawaida hapo kama ni bouquet.
Eh, inge happen.
Flower tu ya kawaida, flower tu ya kawaida pia hukupeana.
But alikuwa na try 'cause
Eh, alirusha flower.
Like kama ni hiyo tea anakupeleka. Like he was a gentleman. He tried. He did try. He's a good guy. Siona vile ameshikilia ndoa yake. Angekuwa mtu mwenye ameoa ametupa, ameoa ametupa, hata ningesema kumbe msee hata ningeenda kwake angekuwa tu msee mwenyewe.
Unaweza kuwa second wife ya mtu mwenye.
Sasa, Siwezi.
Ngoja, sijamaliza swali. Sijasema wale. Nimesema usiunaona vile unasifu mtu ameshikilia ndoa, ndoa yake iko safi.
Napenda sana.
Mtu kaa wewe unaweza kuwa second wife wake.
So the thing is, I don't do married men. That is my policy, by the way. Hiyo ni tangu kitambo. Hata alafu nishaijiambia hivyo hadi they don't even approach me. Yes, I don't. That is like I don't like and I don't do married men. Honestly, I respect myself. If a man comes to me, tells me he's married, kuna mademu wananiambia ati, "Hey, mimi sijui kwa nini watu wako married wananikuja wananikatia." But if you close with me, I don't. Married man, even if you're offering, I don't, because I know nikiingia box how the wife will be feeling. So I don't really do I don't do baby daddy pia I don't like unless it's a very special case.
Marriage is a serious thing na inafaa kuwa respected.
I don't really like. And the fact that maybe if you see if I date someone, mostly it's someone who is, I check someone who is
Kuna drama sana. Unafaa ukidate mtu baby mama ama baby daddy, lazima ujue situation yake yote.
Mimi nakwanga very keen. Yes. And a married man, I just say no.
You don't do married men.
I don't do, and Mungu anakupea tu bwana yako.
Umenikumbusha
Mabwana ni wengi, si ndio?
Sure.
Ah, Mungu atakupea bwana.
Ah, ah, wanaume ni wengi, mabwana ni wachache.
You can also turn a man into your husband. So ndo unachukua unajioshea. Unless Change, dem ndo anaoshanga mtu yake na muda.
Kweli?
Sasa shida ni unaosha unaunda.
Mungu nipatie mtu anioshe jameni.
Sasa shida ni unaundanga unaosha unapata hiyo favor. Ah, unaanza kuona udem.
Unang'ara, unameremeta.
Unameremeta, Makosa inaingia hapo, unaanza kuona huyu dem.
Watu wanakuona. Si type yangu.
Eh, sasa hii ndio inakuwa a very big mistake to men.
Eh. Ukishamuosha anaona tena wewe si type yake.
That is what happens. But a wise man, he will know this favor that I'm having is because of this woman, no matter how she looks. Right or wrong?
Right.
So vitu mingi tu ni wisdom.
But mi naonanga majamani sio wa complicated sana. Mwanaume mwanaume tu Ukimheshimu yako sawa.
Wanaume logical. Men wanakuwa logical.
Dem anataka kupendwa na kuwa pampered.
Eh, dem anaka ukianza kuwa mbaya pia dem anakuwa ukikuwa mbaya pia anakuwa mbaya. Mnapeananga same energy.
Eh, sa now that's makosa.
Eh,
You're not supposed to bring the same energy.
Sasa it's something that you can't control. Kama sasa wewe umenioa ukija kwa nyumba unanionyesha madharau, unaanza kuwa pia bad person. Like unaanza kureflect. But if you come to the house,
So who dictates the vibe kwa nyumba? Ni dem ama Yeah, you're right.
The man, the man is the leader. The man is the leader of the house.
You're right.
If anything happened to that house, is the man. Yes.
You're right.
The man is the one that from nje atasema ule ndo bibi ale vile anakaa ale.
Bibi ale ameparara.
Eh, ni hivyo tu.
So mwanaume hata akiparara hakuna shida. Dem
Bibi pia mchungi pia bibi nafaa unachunga mzee wako. Take care of him. Huwezi toka kwa nyumba kama ati umetoka hii sweta imeraruka. Nakwambia eh, hii sweta imekaa aje? Shoes, I must make sure like just taking care of each other.
And why do you think most women hapa nje wana hunt married men? Hata si married men.
They like the married men.
Eh, married men ama jamaa kuna mtu.
Married men. Sasa huyo mtu naye ameshaoshwa na bibi yake. Na huyo mtu amerelax. Na most married men maybe they have more money. You see? Yeah. So inakuwa easier.
Wako na more money ama hiyo ni assumption?
Mostly.
I don't think it's money, I think it's responsibility.
Ukiona mtu
You assume sababu mtu ako married is a responsible person.
Eh, is a responsible, he can care of you.
He can take care of you.
And then wanapenda tena jamaa mwenye ameoa na asiache huyu bibi, the girlfriend akue hapo.
Eh, si ndio?
Ndio catalyst.
Eh. Sasa ukoge tu unakula safi.
The moment bibi anatoka pia.
Mashetani nyinyi. Don't date a married. Umenikumbusha kuna siku ile my late father walikuwa kwa nyumba na mother. So ndio walikuwa wanaongea kuhusu nini?
Sa mother akamuuliza, so plan yetu ya kwenda out jioni bado iko? Alikuwa anapenda kwenda out. Watu wadogo. So mother anamuuliza, niaje unaenda job sasa, umenipanga aje, plan yetu ya jioni ni kuwe ready iko? Buda akamwambia, "Hey, I don't date married women."
Men with kids.
Yeah, and women with kids. But it was just a joke. Anyway, nimelearn a lot kwako. Najua mtu akikuangalia hivi town haraka haraka hivi shu, bila concentration.
Anaona ni mtu sina wisdom.
Oh, unakaa mkora.
Sit down with me, then you'll know the content that I have.
Anything you want to say ya mwisho? Utume salamu kwa marafiki zako wawili watatu hapa Patanisho, Gidi na Ghost.
Kwani imekuwa show ya Mluya. Imekuwa show ya Mluya. Hii utakata hiyo tani yake ni alia nipigia hapo picha.
No, alia kupiga picha.
Eh, kuna mtu ndio le.
Sasa amesema yani hatuwezi pause after show. Lazima show iendelee.
Sasa salamu.
Ah, before salamu.
You like my company? Unapenda kunihoji?
And I like your company.
Tunaongea, stories zina Oh.
Your good vibes. Najua kuna mtu anakaa hapa ako tu na story moja yenye haiendi. Before your last nini ya salamu. Nilikuwa nataka kuuliza swali nikasahau. What's that one thing yenye by the way, umesema uko single. Sawa? What's that one thing yenye umelearn yenye huwezi rudia if you're ever gonna get married?
Unaona mimi if I'm in a relationship, I think I give my all. I think I'll just do everything that I do, everything right. There's nothing that
Wewe ni mweupe kama pamba, like haukosi haukosei.
I don't know.
Unajua ex wako wote wanane wana watch, wanakujua.
Sina sana.
Oh, wanane ni wachache.
Ni mmoja tu.
Tuma salamu sasa, tukianza uongo itakuwa mzuri.
Moja tu Moja tu yenye kuna evidence.
Yenye iko na evidence.
Zingine
Ai, mimi niko na evidence ya wanne, so hao wanne wengine ndio nawatafuta. One, two.
Unanichomea. Ale was not
Mimi sijasema Ale, mimi nimefanya tu one. Mimi nimesema mtu.
We didn't have a thing, ndio? We just had one date. Hata ni kama alikuwa amesahau.
Wala vile Ale amepause.
I don't know. She's a truthful lady.
Oh, so ndio mtu aqualify kwa ex inafaa kuwa mmefanya nini?
Uko na evidence.
No.
Mmepata mtoto.
Like if you are dating ni nini? Si nio kurelate kuenda out nini? Ama lazima mtu alambe asali?
Lazima yani evidence ionekane au wengine ni A O B.
Oh. Ama una mtoto na mtu huyo si wako.
Huyo si ex wako. Kweli rongo.
Basi mimi sina ex.
Ah, niseme.
Tuma salamu. Tuma salamu sasa tumalize hii kitu. Umeanza kuchimba.
I welcome you all to my shop. So nitume salamu aje, sikutuma salamu.
Sasa juangi kujieleza haya.
Oh.
Cess ako na duka ya cosmetics na ako na duka inauza manguo za ndani zile nyeti na bado anauza hizo zingine zinaitwaga aje hizi mafuta?
Mafuta, beauty products, Cosmetics.
Beauty products. Ehe. Bado dawa ya enlargement ya ninio ako nayo. Na pia ya wasichana ya BBL. Tulisemanga uko na ya kupaka?
Ilikuwa kupaka kifua.
Oh, ya kupaka kifua. Kifua ni muhimu.
Eh, kwa sababu mtu anapenda. Wewe ukiambiwa choose between
Between
nyash and chest.
Nimeokoka. So
Wewe unanichambua lakini zako usemi.
Zangu zinajulikana duniani kote.
Unanianika.
Mimi ni bishop.
Unanianika. Wewe inafaa tujue hata bibi yako.
Wewe experience yako ya wanaume.
Zeze. Haya, mimi ndani bibi ya Zeze. Huyu. Umekuwa mysterious sana.
I'm not married.
You're not married?
No, I'm not married.
You should look for someone.
Mimi si mtu wa mimi nikikuwa na mtu I'm proud of them. Kama nimeoa. Kama sijaoa sijaoa.
Lakini
Siwezi kuwa na mtu alafu nikae hapa.
What made you to be single for this long? Because I've known you.
Wewe unajuaje nimekuwa single for this long?
Because I've never seen you with ati this, ati I'm dating this lady or maybe anywhere umepost or anything. I've never seen it.
Anaficha.
Sababu mimi si mtu wa PDA.
Social, oh, you're not a PDA person.
PDA Inamaanishaga nini?
Personal display of affection.
Public display Mimi ni mtu kaa wewe ni mtu yangu, wewe ni mtu yangu, si wewe si wetu.
Utatangazia watu huko tena ikichoma.
Wewe si wetu na society. Asimind watu wakijua, si kama ni out tunaenda tu hadharani mahali. But si lazima sijui na kupost na I'm not that kind. I think that's why by the way swali watu wengi wameniuliza. Sijui hatujawahi kuona na
Maybe that's part of maturity pia. How old are you?
Eh, sasa wewe unafaa kuwa my daughter.
Acha vitende nyumbani sasa. Wewe.
Anyway. So tulikuwa tunasema shop inaitwaga nini?
CK, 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 my initials.
Eh, CK.
Cess Kibe.
Cess Kibe. CK is good. Unaweza uanze kukam na merchandise kwa pod. Unakuja tunaziweka hapa CK CK.
Tunazimarket.
Ah.
True.
Si ndio?
Next time we'll do that.
Si ndio?
Yes.
Ukitoka nini? Maldives.
Yeah. Aloha Hawaii.
Si ndio? Eh, guys, leo tuko Hotel Comfy Inn, the best hotel in Eldoret CBD, the fifth city ya Kenya. That was Cess Kibe, CK mwenyewe. Sasa kuna mastori mingi.
Zingine tutaongelea behind the scenes.
Zingine tutajua behind the scenes. Alafu nitazileta mbele za zile hayuko tumsengenye. See you on the next episode. Tuna come up na Mheshimiwa Ale Fernandez. Ako na mambo. Eh? Ako, unajua Ale Fernandez anataka kuwa MCA.
Yeah. Naweza vote, bado naweza vote hiyo side. I would like to vote for you.
Labda uhamishe kura.
Unahamishia upgrade.
Mara shida ni hizo time ya hiyo. Most of the time nifanya hizo jobs za election.
Unapata.
Most of the time.
Sasa tafuta job ya election hiyo side.
Sasa nilikuwa PO. Hiyo.
Sasa chukua ya hiyo side, eh.
Ah, sasa unapostia ujinga unapostiwa.
Eh, mtu Oh, ushaikuwa PO?
Kala Nilikuwa Patricia MV Patricia Last time.
Mwaka gani? This last election. Ah, oh, you're in a good position. Bado utapata. Mimi nishaikuwa once. Ah, twice. Nilikuwa clerk ya kwanza. Clerk ndio inakuwa dogo, si ndio?
Eh, mimi nilikuwa ile kura inarudiwa mara mbili. Nakumbuka?
Ya Raila na nani?
Ni 2017.
Yenye ilikuwa nullified.
Eh, ilikuwa fiti, tulipata dopo.
Mlikula. Eh, na siku hizi pia anakulaga sijui 5000 per day.
It was a good one. It was a nice car.
Si ndio? Eh, you know these things, eh. Lakini anyway, next time tutakuwa na wewe hapa kwa hapa.
Bumper kwa bumper.
Kwa hata mimi na foresee hii yenye inakuja itarudiwa mara mbili.
Itakuwa nice. So next year?
Eh, next year.
Next year.
To 27.
2027.
Yeah.
Ah,
Unajua Kenya siasa ni daily mpaka unaona ni kama kura ni kesho. Eh, ni 2000. Next year ni ya Uganda, January.
Yeah, I wish it next year.
Next year Museveni anavotiwa for the 1000th time alafu
Pigia Na ukikuwa MCA usitusahau.
Kabisa.
Most of them, wana snob. Anakaa kama kujui hata.
Ladies and gentlemen, that was Cess Kibe. See you next.